When you are traveling, you just need to consult your Google map.
Ambapo ikiwa unasafiri basi unatafuta tu ramani yako ya mtandao.
One of the greatest fear of as a driver is to get lost.
Mojawapo wa hofu wa dereva ni kupotea njia.
I remember there is a plane that was flying.
Nakumbuka kuna ndege moja ikiwa inapaa,
And the computer mixed up the boarding passes.
na sasa basi ile kompyuta ikawa na hali ya kuchanganya,
And the pilot entered a destination they had not planned to go.
na yule rubani akajipata katika maeneo ambayo hakuwa amepangiwa kufika.
By the time he was discovering hours after,
Baada ya masaa fulani yeye kugundua kwamba amepotea,
he realized that he is lost.
akagundua baada ya masaa mengi kwamba amepotea njia.
And that is why he went back to the airport.
Na ndio maana basi akarejea katika uwanja wa ndege.
I want to tell you, brethren who are here,
Nataka niwaambie wandugu mlio hapa,
the biggest work of the enemy is to make sure that you never arrive at your destination.
kazi kubwa ya shetani adui ni kuhakikisha hujafika katika mwisho wa safari yako.
And everybody is born with a destination.
Na kila mmoja amezaliwa na hatima yake.
But it is your desire that will determine your destination.
Lakini ni tamanio lako ambalo litafanya ufike katika mwisho wako.
You desire to go to heaven, you'll go to heaven.
Utamani kwenda mbinguni, utafika mbinguni.
You desire to go to hell, you'll go to hell.
Utamani kwenda jehanamu, wewe utafika jehanamu.
The Bible says God told Jeremiah,
Biblia inasema Mungu akamwambia Yeremia,
before you were born,
kabla hujazaliwa nalikujua
I knew you and I appointed you.
na nikakuchagua. Amen.
Amen.
Asante, asante. Asante.
Amen. Asante, tufike hapo tafadhali.
Haya, tunaweza tulia, tuendelee na neno la Mungu.
Asante sana. Neno la Mungu ni muhimu sana pia. Neno la Mungu ni muhimu kuliko.
Asante. Amen.
Haya, sikiza. Let us be silent in the presence of God.
Amen.
Amen. Amen.
Haya, tunaweza keti tuendelee kusikia neno la Mungu.
Amen.
Amen.
This is what I was saying.
Basi ni hii ambayo nilikuwa nasema.
Amen. Let us be silent in the presence of God.
Amina. Haya, tuwe watulivu uweponi mwa Mwenyezi Mungu.
I want to recognize the presence of our former president, Honorable Uhuru Kenyatta. You're welcome. God bless you for your coming.
Natambua uwepo wa aliyekuwa rais wa taifa hili, Uhuru Kenyatta, karibu sana katika ibada hii.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Asante.
We really treasure, we love you.
Bado tunakuthamini na asante kufika maeneo haya.
Let us continue with the word of God.
Basi tuendelee na neno la Mungu.
Amen.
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 Asante.
I was saying the biggest work of the enemy is to make sure that you never arrive.
Kwa nasema kazi kubwa ya adui shetani ni kuhakikisha kwamba haujafika mwisho wa safari yako.
Everybody has a destination.
Kila mmoja wetu ana hatima yake.
And everybody, God has planned for your destination.
Na kila mmoja Mungu amekupangia mwisho wa safari yako.
Sometimes the devil may make us to waste our time.
Wakati mwingine shetani atafanya tupoteze muda wetu.
We waste time in places where we don't belong.
Atufanye tupoteze muda wetu katika maeneo ambayo hatuhitajiki.
The devil will make sure that we miss to arrive.
Shetani atahakikisha kwamba hatujafika.
When you read the Bible, you discover there are people who are born with a destiny,
Ukisoma maandiko Biblia, utagundua kuna wale waliozaliwa na hatima yao,
but they lost their destination.
lakini wakapoteza mwisho wa safari yao.
Ending up in a wrong destination in life is painful.
Kujipata kwamba umefika mahali pa makosa kimaisha ina machungu mno.
That is why the book of Judges talks about a man whose birth was prophesied by an angel.
Ndio maana kitabu cha Waamuzi Inazungumzia mmoja ambaye kuzaliwa kwake kulitabiriwa na malaika.
An angel came and said there is a woman,
Malaika akaja na akasema kuna mwanamke ambaye ni tasa,
a woman who is barren. He prophesied about a deliverer
akamtabiria kuhusu mkombozi
and he gave conditions on how the child was to be brought up.
na akampa maagizo jinsi yule mtoto alistahili kulelewa.
In the Bible, who started like Samson?
Kwa Biblia ni nani ambaye alianza kama Samsoni kando na Yesu Kristo?
Apart from Jesus Christ. But I want to thank God because of this young man.
Lakini nashukuru Mungu kwa huyu kijana,
Even though he was born with a destination,
ingawaje alizaliwa na hatima iliyo wazi,
but he started to make wrong choices.
lakini akaanza kufanya chaguo ya kimakosa.
He made the wrong choice after another.
Akafanya chaguo la kimakosa moja baada ya nyingine.
It is interesting how we make choices.
Ni jambo la kushangaza jinsi tunavyofanya chaguo.
Every choice you make is actually leading you to your destination.
Kila chaguo unalofanya leo inakuelekeza kwa hatima yako.
You can make a choice to go to heaven.
Unaweza fanya chaguo kwenda mbinguni,
You can make a choice of going to hell.
waweza fanya chaguo ya kwenda jehanamu.
I've come to tell somebody in here today.
Nimekuja kumtangazia mtu mahali hapa leo kwamba hapa siyo nyumbani kwetu.
This is not our home. Our home is in heaven.
Nyumbani kwetu ni mbinguni.
We are here for an assignment.
Tuko hapa kwa jukumu tu, na chaguo unalochagua itakupeleka kwa hatima yako.
And the choices you make will lead you to your destination. You desire to go to hell, you will go to hell.
Unatamani kwenda jehanamu, utajipata jehanamu.
You desire to go to heaven, you will go to heaven.
Utamani kwenda mbinguni, utafika mbinguni.
The Bible says, God told Jeremiah, before you were born, I had your destination.
Biblia inasema Mungu akamwambia Yeremia, kabla hujazaliwa nilikuwa na hatima yako.
Before you were born, I knew you.
Kabla hujazaliwa nalikujua.
Before you were born, I prepared you.
Kabla hujazaliwa nalikuandaa.
I want to remind somebody that our home is in heaven.
Nakumbusha mtu hapa, kwetu ni mbinguni.
We are here for an assignment.
Tuko hapa kwa jukumu maalum.
And whatever you do will determine your destiny.
Kile unachofanya itaashiria mwelekeo wako.
Can somebody say amen?
Mtu aseme amen.
Can a child of God say amen?
Sema amen.
Remind your brother, your sister where you are.
Kumbusha hiyo ndugu dada yako kando yako,
Remind him of our destiny.
mkumbushe kuhusu hatima yake.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I like Samson.
Na napenda Samsoni.
He began to make wrong choices.
Samsoni akaanza kufanya makosa.
He made obvious wrong choices.
Yeye akafanya makosa kihatua zake.
When he went to Timnah, he saw a woman there and followed her.
Alipofika mji wa Timna akakutana na mwanadada akamfuata.
Then he went to Sorek, where there was a vineyard, and a man that God had forbidden from taking wine. He was a Nazarite because he was a Nazarite.
Na pale mji wa Soreki, yule ambaye Mungu alikuwa amemkanya kuweza kuchukua mvinyo, yeye akajipata pale anashiriki divai.
One choice after another.
Chaguo moja ya makosa baada ya nyingine.
Choices have consequences.
Machaguo ina madhara yake.
When God has called you,
Mungu akiwa amekuita,
make sure you work for your destiny.
hakikisha unaelekeza nguvu zako kwa hatima yako.
I like where we read.
Ninapenda mahali ambapo tumesoma
Stepping into divine destiny means locating God's plan for your life.
kwamba kuingia katika hatima yako ni kutafutilia mpango wa Mungu juu ya maisha yako.
Understand that your destiny is preordained by God.
Elewa kwamba hatima yako imepangwa mbeleni na Mungu mwenyewe.
God told Jeremiah, before I formed you in the womb.
Mungu akamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo ya mama yako.
This means that destiny begins before birth.
Ina maana basi hatima inaanza kabla ya kuzaliwa.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
God can give you a destiny.
Mungu anaweza kupa hatima.
I want to thank God because God gave Cyrus a destiny.
Nakumbuka, nashukuru Mungu kwa sababu alimpatia ndugu Cyrus hatima.
But I want to pray.
Lakini nataka niombe,
If his destiny was cut off,
ikiwa hatima yake ilikatizwa mapema, basi Mungu mbinguni anatazama.
then God in heaven is watching. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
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 You are created for a purpose.
Wewe umeumbwa kwa kusudi maalum.
You are not on earth by mistake.
Haupo hapa duniani kimakosa.
You are God's workmanship.
Wewe ni matendo ya kazi ya mikono ya Mungu.
Created for good works.
Wewe umeumbwa kwa ajili ya kazi njema.
Even when things seem to be hard,
Hata mambo yakiwa ni magumu,
God's plan is to prosper you.
mpango wa Mungu ni kukufanikisha.
I have come to remind somebody in here,
Nimekuja kumkumbusha mtu mahali hapa,
even if you have not prospered,
hata kama bado hujafanikiwa,
it is in the plan of God.
ipo katika mpango wa Mungu.
It is in the plan of God.
Ipo katika mpango wa Mungu.
Joseph's dreams were part of his divine destiny,
Basi ndoto za Yusufu ilikuwa ni sehemu ya hatima yake,
which eventually led him to rulership in Egypt.
ambaye hatimaye ikamwelekeza kuwa kiongozi katika nchi ya Misri.
Understand that your destiny has been ordained by God.
Elewa kwamba hatima yako imewekwa wakfu na Mungu mwenyewe.
Number two, something that you need to understand.
Jambo la pili ambayo unastahili kuelewa,
Align your life with God's purpose.
pangilia maisha yako na makusudi ya Mungu.
You must learn to surrender to God.
Jifunze kujisalimisha kwa Mungu.
Learn to surrender to the will of God.
Jisalimishe kwa mapenzi ya Mungu.
You cannot fulfill your divine destiny if you insist on your own way.
Hauwezi kutimiza makusudi ya kiungu ya Mungu ikiwa utalazimisha kwenda kwa njia yako.
Abraham obeyed God.
Ibrahimu akamtii Mungu,
And God told Abraham, come out of your country
na Mungu akamwambia Ibrahimu, toka katika nchi ya baba zako, kwa maana nina mpango na maisha yako.
because I have a plan for you. I have come to remind somebody here,
Nimekuja kumkumbusha mtu mahali hapa, Mungu ana mpango na maisha yako.
God has a plan for you. You are not here by accident.
Hauko hapa kiajali, uko hapa kwa kusudi maalum.
You are here for a purpose. In this world, we are passing.
Duniani hapa sisi tunapita, tuko hapa kwa jukumu maalum.
We are here for an assignment. But I want to thank God because of his obedience.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya kutii.
His obedience made him to be the father of nations.
Ibrahimu kwa kutii kwake akafanyika baba wa mataifa.
Number three, be ready to fight for your destiny.
Jambo la tatu, kuwa tayari kupigania hatima yako.
Every divine destiny always attracts battles
Kila hatima ya kiungu inavutia vita
and even faces opposition.
na hata hali ya pingamizi.
When people oppose you,
Watu wanapokupinga wanakusaidia ili ufike kwa hatima yako.
they are helping you so that you can reach your destiny. If you want to reach your destiny,
Ikiwa unataka kufika kwa hatima yako,
you have to accept opposition.
lazima ukubali kupingwa, upinzani.
If they never fought you,
Ikiwa hawakukupiga vita wewe, pengine huwezi kufika.
you may not arrive. I want to remind somebody in here, regardless of the opposition you are facing,
Nikumbushe mtu mahali hapa, haijalishi upinzani ambao unapitia,
God will take you through and you will arrive.
Mungu atakupitisha na utafika, utafika, utafika.
You will arrive. You will arrive. You may not have arrived in 2025,
Pengine 2025 haujafika, lakini mwaka 2026 natangaza utafika.
but in 2026, I declare you will arrive. Hallelujah.
Hallelujah.
Remind your neighbor you have a purpose to accomplish.
Kumbusha jirani yako una kusudi la kutimiza.
Samson lost his track of divine assignment.
Samsoni akapoteza njia ya hatima yake ya kiungu.
That is the work of the enemy,
Hiyo ni kazi ya shetani ya maadui, kwamba usifike mwisho wa safari yako.
that you don't arrive. I want to tell you, ending up in wrong destination is painful.
Nataka niwaambie, kujipata katika mahali ambapo ni pa makosa ina machungu.
On the road to the destiny, you will meet the enemy.
Katika barabara ya hatima yako utakutana na maadui.
The devil will always hound you. The devil will always hound people who have destinies.
Adui shetani kila wakati atakuseta na maneno.
In the book of Job,
Katika kitabu cha Ayubu,
in Job's days, there were many people who lived in Uz.
katika nyakati za Ayubu Kuna wengi ambao walipata katika maisha ya janga.
But the Bible says that Job was a different kind of a man.
Lakini maandiko inasema Ayubu akawa ni mtu tofauti.
Job loved God.
Ayubu alimpenda Mungu.
He was a true worshiper.
Alikuwa mwabudu wa kweli.
He was upright before God.
Alikuwa yule ambaye njia yake ilikuwa sawa mbele za Mungu.
The Bible says Job was blameless.
Biblia inasema Ayubu alikuwa hana dosari.
He was blameless before God.
Alikuwa hana dosari mbele za Mungu.
This is a man who was wealthy.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa na mali.
He was blessed in everything.
Alikuwa amebarikiwa katika kila upande.
He was a priest over his family.
Alikuwa kuhani juu ya jamii yake.
He made sacrifices to God even for his children.
Alitoa dhabihu kwa ajili ya watoto wake mbele za Mungu.
So in other words, Job was a blessed man.
Kwa njia nyingine, Ayubu alikuwa mbarikiwa.
He had a wife and he had 10 children, 7 boys and 3 girls.
Alikuwa na mke, alikuwa na watoto 10, vijana 3, mabinti 7.
This is a man who loved God with his mind,
Huyu ni mtu aliyempenda Mungu na mawazo yake na moyo wake.
with his heart. But the devil had Job's testimony.
Lakini shetani akawa na ushuhuda wa Ayubu.
I want to tell you, the devil has your testimony.
Nataka nikwambie, shetani ana ushuhuda wako
And he has nothing to do about it.
na hana cha kufanya.
What you need to do is to hope in him.
Kile tu Mungu anataka umtumainie yeye.
So the devil went to God.
Sasa shetani akaja kwa Mungu
When the angels were presenting themselves before God.
wakati malaika walikuwa wanajikabidhi mbele za Mungu,
And the Job and the Bible says, and the devil told God,
na maandiko inasema shetani akamwambia Mungu, kuna mtu umembariki.
there is a man, you have blessed him. He is a man of destiny.
Huyu ni mtu aliye na hatima.
This man fears you.
Huyu mtu ana kicho cha Mungu.
The devil took note of Job.
Shetani akawa makini na maisha ya Ayubu,
But also God had took note of Job.
lakini pia Mungu alikuwa makini na maisha ya Ayubu.
Job had a purpose to set his focus on God.
Ayubu alikuwa amekusudia kuweka mtazamo wake kwa Mungu.
I want to tell you, they may fight you.
Nakwambia wanaweza kupiga vita,
They may say that there is nothing you can do.
wanaweza sema hakuna kile unaweza fanya.
But focus on God.
Weka mtazamo kwa Mungu.
Is the author and perfect of your faith.
Yeye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yako.
If you can only but be blameless,
Ikiwa tu utakosa dosari,
I want to tell you, you have a destiny.
nakwambia wewe una hatima wewe.
God knows.
Mungu anajua, na Mungu alimjua Ayubu, alimpenda,
And God knew Job. He loved him. He gave him material blessings.
akampa baraka za vitu vya dunia hii, akambariki.
He blessed him. And the Bible says, Satan went from the presence of God.
Na Biblia inasema shetani akatoka uweponi mwa Mungu,
He touched Job.
akamguza Ayubu.
Job moved from one disaster to another.
Ayubu akatoka kwa janga moja baada ya nyingine,
And he was granted permission to afflict Job.
na shetani akapewa ruhusa ya kumpatia madhara Ayubu.
Even the time came,
Hata wakati ukafika,
Job's wife
mkewe Ayubu akaingilia,
stepped in. She stood at a distance
akasimama kando pembeni,
because she didn't want ashes to touch her body.
kwa sababu hakutaka yale majivu yaguze mwili wake.
She couldn't imagine messing her makeup.
Hakutarajia kwamba vile ambavyo alikuwa amejipodoa ingeharibika.
She said, if I were you, Job,
Akasema, ikiwa ningelikuwa wewe, mimi ndiye Ayubu sasa,
I would have cursed God and died.
mimi ningemlaani Mungu kisha nife.
But Job said, I will worship God in and out of season.
Lakini Ayubu akasema, nitamwabudu Mungu katika majira mema na hata katika majira mabaya.
And the Job said, you speak like one of the foolish women.
Ayubu akasema, wewe umenena kama mmoja wa wanawake wapumbavu.
Foolish women speak that way.
Wanawake wapumbavu wanaongea namna hiyo.
And the Bible says, in all that, Job didn't sin with his lips.
Maandiko inasema katikati ya yale Ayubu alipitia, hakutenda dhambi kwa kinywa chake.
He never sinned against God.
Hakutenda dhambi kinyume na Mungu.
Job worshipped God.
Ayubu akamwabudu Mungu.
God is looking for worshipers.
Mungu anatafuta watakaomwabudu.
It doesn't matter the position you hold.
Haijalishi nafasi ulio nayo ama cheo ulio nayo.
It doesn't matter who you are in the society.
Haijalishi wewe ni nani katika jumuiya.
What God is seeking, God is seeking worshipers.
Kile Mungu anatafuta, anatafuta watakaomwabudu.
The time is coming and the time is now,
Wakati unakuja na majira ni sasa,
when worshipers will worship God in truth and in spirit.
ambapo wanaomwabudu watamwabudu katika kweli na katika roho.
I know that you can't say amen, but God is looking for worshipers.
Najua pale huwezi sema amen, lakini Mungu anatafuta waabudu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
He had a filthy garment
Alikuwa na mavazi machafu
wrapped around his body.
ambayo ilikuwa imewekwa katika mwili wake.
Job was left with only that garment.
Ayubu akasalia tu na vazi hilo.
The Bible says he rose from ashes,
Maandiko yanasema akainuka toka mavumbini,
removed that garment, and tore up into pieces.
akatoa ile vazi na akairarua kwa vipande,
And he began to sprout again.
na akaanza kunawiri tena.
He didn't have a razor to shave his head.
Hakuwa na wembe ya kujinyoa.
What a man.
Mtu aina gani?
Can God get people like Job today?
Je, Mungu anaweza pata watu kama Ayubu leo?
Men and women of destiny
Waume na wake walio na hatima,
who will worship God in spirit and in season and out of season.
watakaomwabudu Mungu katika roho, katika majira na hata wakati sio majira.
Where are the jobs? Where are the jobs in these times?
Je, kina Ayubu aina hiyo wako wapi kwa majira yetu?
People who will hold on Jesus,
Watu watakaomshikilia Yesu
having fought a good fight of faith.
wakishapigana vita vizuri vya imani,
A man who kept the faith to the very end,
aliyelinda imani hadi mwisho,
and he was promoted to the next life.
naye akapelekwa katika kiwango kingine, maisha mapya.
We are here to reflect on our lives.
Tuko hapa kuweka mtazamo kwa maisha yetu.
Where will you be after this life?
Je, baada ya maisha haya utakuwa wapi?
Because there is life after death.
Kwa maana kuna maisha mauzima baada ya mauti.
Purpose to focus on God.
Wewe kusudia kumtazamia Mungu.
Purpose to focus on God.
Kusudia kumtazamia Mungu.
Even if they fight you,
Hata ikiwa watakupiga vita,
even if they speak every thought of things against you,
hata ikiwa watanena kila aina ya maneno dhidi yako.
the Bible says, David said, I was young
Maandiko yanasema Daudi akasema, nalikuwa kijana, lakini sasa nimezeeka,
and now I am old. I have never seen the righteous forsaken.
sijaona mwenye haki wa Mungu ameachwa.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
As I finish, be ready to fight for your destiny.
Napomalizia, kuwa tayari kung'ang'ania ama kupigania hatima yako.
Samson lost his track.
Samsoni akapoteza njia.
Make sure you don't waste your time.
Hakikisha hujapoteza muda wako.
When you read the Bible, you realize there are people.
Ukisoma maandiko utagundua kuna watu
People were born with a destiny.
waliozaliwa na hatima nzuri.
Fulfill your destiny by finishing strong.
Timiza hatima yako kwa kumaliza kwa nguvu.
Life is not all about starting.
Maisha tu sio vile ulivyoanza,
It's all about finishing well.
ila ni kumaliza vizuri.
It means keeping your eyes on the eternal goal.
Na maana umeweka macho yako mtazamo kwa Mungu wa milele,
It calls you to remain faithful until the end.
inakuita usalie mwaminifu hadi mwisho.
A faithful finisher
Basi anayemaliza mwaminifu anajua kwamba kuna thawabu.
knows there is a reward. Jesus finished his earthly ministry
Yesu akamaliza huduma yake hapa duniani,
and he declared it is finished.
naye akatangaza imekwisha.
You are not a biological mishap.
Wewe basi sio madhara ya kibiolojia.
You have a prophetic assignment.
Wewe una jukumu la kinabii maishani mwako, iwe ni kanisani,
Whether in the church, whether in the marketplace, whether in the political arena,
iwe basi ni maeneo ya biashara, iwe basi ni maeneo ya kisiasa.
you have an assignment that you need to accomplish.
Wewe una majukumu maalum ambao unahitaji kukamilisha.
God formed you for a specific task.
Mungu alikuumba kwa ajili ya jukumu maalum,
And God, the world is waiting for your manifestation.
na dunia inangojea kudhihirishwa kwako.
It's a high time.
Ni wakati mwema
Brethren, as we focus and reflect on the life that CJ lived.
Wapendwa, wakati ambapo tunatazamia maisha ambayo ndugu yetu CJ aliyaishi hapa duniani,
All of us, we will finish.
kila mmoja wetu tutamaliza.
There is a race ahead of us.
Kuna mbio mbele yetu.
Keep your faith.
Wewe linda imani yako.
You may lose your health,
Pengine afya yako inaweza didimia,
but don't lose your faith.
lakini usipoteze imani yako.
You may lose your friends,
Unaweza poteza marafiki,
but don't lose your faith.
usipoteze imani yako.
Storms of life will come, but don't lose your faith.
Gharika na dhoruba za maisha zitakuja, lakini usipoteze imani yako.
Paul says, I have fought a good fight.
Paulo anasema nimevipiga vita vizuri,
I have kept the faith.
imani nimeilinda,
I have finished the race.
Mwendo nimeumaliza.
Many people begin well,
Wengi wanaanza vizuri,
but very few finish the race.
lakini wachache wanamaliza mwendo.
I said and I'm saying,
Nilisema na tena nitarudia,
in this life, it's not all about how well you begin,
maisha haya sio vile vyema ulivyoanza, ila vile utakavyomaliza.
but how you finish. And how I pray this afternoon,
Na jinsi ninavyoomba adhuhuri ya leo
that you will finish well.
kwamba utamaliza vizuri.
You will finish well.
Utamaliza vizuri.
As a politician, finish well.
Kama mwanasiasa, maliza vizuri.
As a leader, finish well.
Kama kiongozi, maliza vizuri.
As the body of Christ, I call upon us to finish well.
Kama mwili wa Kristo, na waita mwito, tumalize vizuri.
Then we will receive the crown,
Kisha tutapokea taji,
the crown of righteousness.
taji ya haki.
That is only given to those who finish the race.
Taji ya haki ambayo inapeanwa kwa wale wanaomaliza mwendo wao.
The crown of righteousness, the good part of this crown is given by a righteous judge.
Kitu kizuri na taji hii ni kwamba inapeanwa na yule hakimu mwenye haki.
A judge who cannot be corrupted.
Hakimu ambaye hawezi kufisadiwa.
And those whose life is righteous,
Na wale ambao maisha yao ni ya haki,
and those who please God,
na wale wanaompendeza Mungu,
and those who are righteous and walk right,
na wale ambao ni wenye haki na wanatembea kwa haki,
they will receive this crown.
watapokea taji ya haki.
That is why John says in Revelation 14:13,
Ndio maana Yohana anasema Ufunuo 14:13,
blessed are the dead who die in the Lord.
heri wafu wafao kwa Bwana,
From now on, yes, says the Spirit, they will rest from their labor, for their deeds will follow them.
kwamba wao watapokea mapumziko kwa kazi yao, kwa maana matendo yao itawafuata.
I want to pray with somebody now.
Nataka niombe na mtu katika ibada hii.
You are there, just rise up on your feet
Kwa pale tunaomba usimame kwa miguu yako tunapoomba, tunapotaka kuomba pamoja.
as we want to pray together. Just reflect on this.
Hebu weka tafakari kwa neno hili.
You have a destiny.
Unayo hatima.
God knew you.
Mungu alikujua
Before you were born, you fought many people.
kabla uzaliwe, ulipigana na watu wengi sana.
That is why you emerged.
Ndio maana basi ukaibuka mshindi.
You emerged a winner.
Ukaibuka mshindi.
So as we want to pray,
Kwa hivyo tunapotaka kuomba,
trust that God is there for you.
basi tumaini kwamba Mungu yupo kwa ajili yako.
I want to pray for the children that have been left.
Nataka niombe na watoto ambao wameachwa nyuma.
God is with you.
Mungu ako pamoja nanyi.
I want to pray for the widows.
Nataka niombee wajane.
God is with you.
Mungu yuko pamoja nanyi.
Everybody that is here,
Kila mmoja aliye hapa, Mungu ako pamoja nawe, naye atakuchukua
God is with you and is able to take you to a level that people will not imagine.
kwa kiwango ambacho watu hawakudhania.
We want to pray.
Nataka tuombe. Mfalme mwema, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu umetujua na umepanga maisha yetu. Katika ibada hii tunapoona mmoja wetu ambaye ametangulia, tunaomba Baba uandae mioyo yetu kwa ajili ya kuja kwako kwa mara ya pili. Tunakushukuru kwa sababu neno lako linapokuja lina kusudi maalum. Ni wewe ambaye unatuelekeza. Baba, tunakabidhi kila mmoja wetu mahali hapa kwamba kwa neema yako unatupigania, unasimama pamoja nasi Nawe unatulinda. Pokea sifa, pokea utukufu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Na wote tuseme amen. Wote tuseme amen.
Amen.
Amen. Amen.
Asante sana, tumpe Yesu makofi mazuri tunapoketi. Asante sana. Thank you so much, our General Superintendent, the leader of the Pentecostal Assemblies of God Church Kenya, for that timely word that you have encouraged us. We feel strengthened and we feel focused even to understand that we have a destiny. And therefore we are so grateful even for all of us that are here kwa nafasi hiyo mzuri ambayo tunaendelea nayo. As we wind up this session, I want us to go to the offertory. Yeah, we're going to the offertory, and then I will invite the other team now to proceed from there. Yes, we will want to allow our ushers to move around with these baskets as we give our offerings or offertory. Yeah, with those with the baskets, move right at the back. Yeah, wale ambao tunaweza fikia hapa mbele, those that can reach to the front here, we can also proceed and give our offertories.
Yeah. Haya, piga makofi na vigelegele ndani ya nyumba. Piga vigelegele na makofi ndani ya nyumba.
More ushers, more ushers, more ushers. We can move to the front.
Msalaba wa Yesu.
Let's give our offertories.
Msalaba.
Asante sana.
Hallelujah. Yeah. Yeah. Msalaba wa Baba. Msalaba umeniokoa dhambi we. Hallelujah. Yeah. Yeah, msalaba wa Baba. Msalaba umeniokoa dhambi.
Walio na vikapu tafadhali,
Hallelujah.